Kiatu cha semaji. Semaji, kiatu unacho?
Nyama ya simba, ngozi ya simba hiyo.
Bwana, ngozi ya simba yenyewe. Hichi kama kingekuwa sokoni kinaenda ngapi hichi?
Bei yake sijui.
Lakini pazito.
Wewe Bei yake hatari.
Parefu. Kwa sababu ngozi ya simba hapo.
Ngozi ya simba. Na ni simba jike. Yule anayewinda.
Kwa nini simba jike asiwe simba dume?
Ndo mkali, ndo anayewinda.
Da hatari.
Simba dume sana pelekea tu chakula malio.
Dume ni hivyo.
Dume ajimudu. Dume ni kula na kuzaa tu.
Sema hii shughuli inaonekana kubwa, maana umeipania.
Sasa simba tufanye shughuli ndogo wewe.
Makombe yote yapo hapo.
Wewe hujarusha tu kufanya jambo dogo inawezekana. Lazima utikise kidogo.
Maji hivi suti inaweza kuwa imegharimu kama shilingi ngapi?
Sio muongo, hii suti bana 250,000 tu.
250,000.
Kwa fundi Christopher.
Kwa fundi?
Msihadaike. Hapo ni mashono na kitambaa.
Bwana anaitwa fundi nani?
Fundi Christopher.
Fundi Christopher.
Tabata Barakuda.
Tabata hiyo.
Anaga baya.
Safi. Sema imekaa.
Imekaa. Mwili si upo. Na tumbo Na tumbo limelibana kwa ndani hapo kwa hiyo.
Ah, ah. Kumbe suti inaweza ikawa kali lakini kama mwili
Kama mwili hamna suti haikai. Fundi Christopher. 200,000. 250,000 mpaka 300,000. Ana bei ya tamaa.
Kwa mwili umeipandisha thamani.
Unajua bana, suti bana sikudanganya mtu. Unajua Dar es Salaam watu wanapigwa vibaya mno.
Ndio.
Ya mtu anashonwa suti sijui ya milioni sijui 800,000. Magilini tu. Vitambaa ananunua hapo nani pale Mnazi Mmoja pale. Kwa Wahindi pale. Wanakuja kuwashonea huko. Sasa akishanunua kitambaa kule, oh, sio kitambaa cha Italia, sio ni muongo mtu, kitambaa amenunua hapo. Hapo hapo hapo.
Mnazi Mmoja.
Na ndo fundi wangu Christopher ananunua hapo hapo. Akija anashonea mimi kwa 250,000 300,000. Safi.
Kiatu.
Tukivaa tunavaa wote, wewe na suti yako ya milioni 100 300,000. Alafu tunakuwa tuna
Kwa tuna watu wa hadhi.
Naona wataalamu wanakuja sasa. Din din din.